Ile period wanaita weaning kwa watoto wale ambao wana watoto, weaning period, kile kipindi ambacho mtoto ameshatoka kwenye exclusive breastfeeding ile ya miezi 6 ya kunywa, alafu kile kipindi unataka sasa kumintroduce aanze kula vyakula kidogo kidogo. Huwa hatuwapi kwa kwani unaweza kumpa mtoto ndo anaanza siku ya kwanza ukampa pilau umeweka na nyama huko ndani, unaweza? Hauwezi, si ndio? Kuna namna yake kwenda nayo, tena unaanza naye taratibu polepole kabisa, tena sio kwa pupa, sio kwa pupa. Ukiangalia kwenye mambo ya malezi kule, kwenye mambo ya wazungu, kigugu tu kule utapata hata mtoto namna ya kumkatiza kutoka kwenye kunywa exclusive breastfeeding kwenda kwenye kuchanganya chakula, unatakiwa uende naye taratibu. Wao wanasema unamuonjesha kakitu kadogo. Kama unataka aanze na parachichi, unachukua parachichi kidogo sana, unamwekea tu hapa kwenye ulimi, afu basi acha. Wazungu wenzetu wako mbali, sisi tumeshazoea maserelaki, si uji tena, uji unachanganya nafaka sio saba na dagaa wako humo humo kwenye uji. Yaani akimaliza kunyonya tu tayari huyu unga na lishe, unga wa lishe, una njegele, sijui maharage, una sijui ufuta, uwele, samaki, sijui makapi ya samaki, miba za samaki zimo humo zimesagiwa, karanga zimo humo humo ndani na vitu vingi, afu unaambiwa lishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tu kwa namna ya kawaida ukiangalia maharage ukichemsha yanachukua masaa mangapi? Mahindi yanachukua muda gani? Haya, uje uchukue nini vingine vinawekwaga huko? Mchele. Kumbe mnajua vizuri sana. Soya, kila kimoja kinaiva kwa wakati wake. Alafu wewe unakuja unachanganya vyote prr. Wakati unachemsha kuna vitu utavyo overcook, kuna vitu ambavyo havitaiva vizuri. Amen. Ukimpa mtoto anakula nini? Makapi. Alafu umekazana lishe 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 lishe. Ngoja niwape tip. Kama unataka mtoto wako akue, tengeneza mchele peke yake, weka hapo. Maharage peke yake, weka hapo. Dagaa peke yake, weka hapo. Miba za samaki peke yake, weka hapo. Sio ni vitu gani, weka hapo. Alafu karanga unachanganya kwenye unga. Hapa tunawapa knowledge tu ya kawaida. Kisha karanga unachanganya kwenye unga, unakaa miezi sio mitatu. Ile karanga huwaga inashika sumu kwa haraka sana. Lakini wewe ndio unachanganya huko. Karanga weka peke yake. Mbadilishie badilishie mtoto. Unajua watoto ndio maana wanagomaga kula kwa sababu wamechoka. Nyinyi wenyewe hivyo vyakula mkila kila siku mtafurahi. Kila siku chakula hicho hicho. Kila siku. Alafu chakula kibaya. Wale wazungu ukifanya research kule wanasema pikie mtoto enjoy chakula. Mtoto sio lazima umwekee chumvi kwenye chakula, sio sukari, bado hana taste. Subiri afike mwaka mmoja kwanza. Amen. Kwa hiyo unaweza kumpa, wazungu wanasema taste kidogo kidogo, anza kumpa parachichi kidogo, mlambishe. Unapofanya hivyo kuna kitu kinafanyika huku ndani yake, anaona hii ni taste mpya, alafu hapo anavyofanya yaani anaidefine huko, hichi ni kitu gani hasa. Umempa likijiko likubwa lile, umempa pa aje lifanye fanya, limeshazama limeshaingia huku ndani. Ukimaliza anasema stop. Yaani usimpe. Umemlambisha afu acha. Nenda kwenye chakula kingine. Chakula kingine labda viazi. Umevipona pona vizuri. Chukua mpe tena alambe. Tap. Akishalamba nahisi labda kuna kitu kinajisave huku kichwani. Sina uhakika ila nahisi. Nahisi labda kuna kitu kinafanyika huku psychologically. Baada ya hapo nenda kwenye chakula kingine. Alafu usianze kukimbilia sio bokoboko, sio wali, sio vitu gani. Mtoto anatakiwa aende pole pole taratibu, muda upo, you have all the time. Huyo mtoto ndo kwanza anaanza kula chakula. Baadaye sasa rudi kwenye parachichi la kwanza, mpe kijiko kimoja hivi. Tap, mpe ale. Atakula, atakifurahia. Alafu kesho usirudie. Kesho mpe chakula kingine. Huko anaendelea kunyonya, anaendelea kunyonya. Huyo mtoto hata kaa akatae chakula. Amen. Msikimbilie kwa papa watoto sio maserelac. Cerelac ina kitu gani ndani ya mtoto? Inaleta kitu gani? Sasa ni masukari tu ya kuumu. Maziwa ya ng'ombe subiri mpaka afike mwaka mmoja. Sio vitu gani? Nenda naye taratibu. Utashangaa mtoto anakuwa vizuri, huku kichwani anakuwa yuko vizuri, anakuwa na afya njema, ana furaha. Amen. Hiyo ni knowledge tu ya kawaida. Unaenda tu kule ku Google kule unapata information zote. Mimi nimezipata tu huko huko kwenye Google. Sio kama nimesomea nutrition. Amen. Sasa kwenye upande wa roho hivyo hivyo, go slowly. Nenda taratibu, kwa sababu Roho Mtakatifu tayari ataanza kujifunua kwako, ataanza kukuintroduce baadhi ya vyakula. Unaweza ukashangaa unaelekezwa kwenda kwenye sermon ya mtumishi fulani, kasikilize somo la uvumilivu, Anointed Room Ministry. Huyu ni Roho Mtakatifu amekudirect kwa sababu anajua hiki ni chakula hapa namuonjesha, ni kama kile kijiko cha parachichi namwekea hapa.
Unashangaa huyu mtu amesikiliza somo la uvumilivu anakuja, yani jamani hili somo yani limenivusha, yani nilikuwa niko sio wapi baada ya kusoma. Maana yake ni nini? Umepata the right quantity at the right time, the right content. Yani umepata chakula kilicho sahihi kwa wakati sahihi. Lakini inawezekana hilo somo ungelisikiliza kule kwenye infant kule, ungesema hamna kitu, uvumilivu, uvumilivu kitu gani? Kwani Mungu haoni? Yesu ana nguvu. Ungeliacha huko. Lakini Roho Mtakatifu ameenda nawe taratibu taratibu. Anajua kabisa huyu saizi nampeleka hapa. Saizi ameshapata hiki, ameelewa. Nikimpa somo hili ataelewa. Anakupeleka kwenda kusoma kitabu kingine fulani. Ukisoma unaona wow, unapiga hatua. Ndio unakuwa kiroho. Amen. Unavyosoma ulimwengu wako wa roho unakuwa halisi. Unashangaa mambo ya mwili na tabia za mwili zinaanza kuondoka taratibu taratibu. Hazitakiwi hizo tabia za mwili, sijui hasira, sijui wivu, zinatakiwa zote ziondoke. Sasa shida inayokuta watoto hao wachanga ni hii: kila kitu akikishika anakipeleka wapi? Chochote kile ajui kama hapa ameshika pupu atapeleka mdomoni, hapa ameshika pini atapeleka, hapa ameshika kifungo atapeleka. Huyo ni mtoto wa namna ya kawaida. Na tena hata wazungu kwenye maresearch yao wanaita hizi kama choking hazard. Kuchoke ni kukabwa. Hata ukienda kuangalia kule watoto ambao wamezaliwa, watu wanapewa warning kwamba mtoto wako akifika umri huu hakikisha vifungo, pini, sijui chupio, vitu vyote ambavyo ni vya hatari weka mbali kabisa. Kwa nini? Huyu mtoto hana control. Akikuta kifungo, akikuta betri, akibeba anaweka. Sasa hawa ndio wanafanana na Wakristo ambao wanazaliwa mara ya pili, amekuja kuokoka hapa leo. Yaani anakuwa na moto kiasi kwamba akikutana na kila mtumishi wa Mungu ataenda ataweka kila mafundisho anaweka mdomoni, anaweka mdomoni. Kila kitu anachokutana nacho anaweka mdomoni. Lakini kumbe vitu vingine ni hazard, ni vitu vyenye hatari kwake. Huyu mtoto akimeza hicho kifungo kinamkaba hapa. Amen. Sasa huyu mtoto ambaye amezaliwa mara ya pili, yeye hajajua bado kupambanua. Anajua kabisa kila mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe ni wa nani? Wa Mungu. Kila mtu ambaye anafundisha neno la Mungu ametaja Yesu ni wa nani? Wa Mungu. Kumbe hata hao walimu wa uongo, shetani huwa anafanya kazi in a very smart way. Unafikiri atakuja hapa kukwambia mimi ni shetani? Atakuja, ataita na watu wa kuokoka, watakuja. Ukiangalia unasema hii huduma kweli ni ya Mungu. Ameita na watu wa kuokoka, amesoma na mistari ya Biblia. Kwani mtu akitaka kwenda kumuua mbwa kule na sumu, waga anamtupia sumu peke yake? Sumu anaiweka kwenye nini? Tena nyama. Anajua mbwa anapenda nyama, anaweka humo humo sumu yake. Kwa hiyo ndivyo anavyopenya shetani. Kumbe anakuingizia wewe, anakuingizia hazard au vitu vya hatari viweze kucorrupt ile roho yako ambayo tayari mbegu imepandwa. Ile mbegu inatakiwa ikuzwe ili iweze kukua vizuri, lakini ile mbegu imekutana na vitu ambavyo havitakiwi kuwa kwenye ile mbegu, ni lazima itakufa. Ile ni mbegu inatakiwa iote. Inaotaje? Kuna vitu unatakiwa uweke kwenye hiyo mbegu ili iweze kuchipua. Na hapa tunaambiwa wewe kama ni unaanza, unatakiwa tu unywe maziwa, neno la Mungu. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, hayo ni maji, ni mbolea na kila kitu ambacho hii mbegu inahitaji kwa ajili ya kukua. Amen. Sasa huyu mtu ni yule mtoto mdogo ambaye anaweka kila kitu mdomoni, anaponea wapi? Akikutana na mafundisho ya uongo anaponea wapi? Nafikiri ndio maana Mungu akasema wewe mkaa chini kwanza, soma neno, soma neno, soma neno. Haya ndio maziwa yako, soma. Anamaanisha nini? Wakati unaendelea kusoma kuna vitu kule utaviona, kumbe kuna manabii wa uongo, kumbe kuna walimu wa uongo, kumbe kuna hichi cha uongo, kumbe kuna mafundisho ya uongo. Unavyoendelea kusoma tayari unakuwa wewe mwenyewe unapata information, Roho Mtakatifu anakusaidia mpaka ukitoka nje unakuwa unajua, aha, kumbe natakiwa niwe mwangalifu, kumbe naweza nikawa corrupted hivi hivi. Lakini sasa haujasoma neno, haujakaa chini na kusoma neno, ndio maana uko kwenye hatari ya kupotea na kudumaa. Na ndio tatizo linalowapata watu wengi wanaokoka. Unasikia mtu ameokoka amerudi nyuma. Kwa nini? Kwa nini unaokoka na kurudi nyuma? Kwa nini? Baada ya kuokoka ulichukua muda wa kusoma neno? Baada ya kuokoka soma neno. Yaani ratiba yako yote iweke kwenye kusoma neno. Hakikisha neno ni neno ni neno baada ya neno, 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 neno. Ndivyo unavyoendelea kukua, ndivyo neno linavyotuambia. Amen. Sasa shida inayokuja hapa bwana, Mnajua wale watoto wanaanza kuwa kidogo. Wale kwanza labda miezi 6 mpaka 10. Wanaongea ongea ongea ongea. Sasa hii ndio tatizo nalo wakuta watu kwenye hii stage. Yaani ameanza kusemeshwa kidogo tu. Yaani hicho ulichoonyeshwa ni kitu kadogo tu. Kadogo tu. Yaani imeshakuwa shida. Ameotesha, Mungu amemwotesha kuhusu ukoo wao huko. Huko kuna mizimu kule uchagani, kule kuna mgomba fulani hivi huko kushoto, ukipita dirisha la kushoto mgomba wa pili. Kwenye ile group ya WhatsApp ya ukoo ile, Mungu amenionyesha huo mgomba wa pili wa katikati dirisha la kushoto, babu kule, babu wa 10 ndio alikuwa anafanya mambo yake hapo. Ingieni kwenye maombi, anakuwa nabii wa ukoo. Ndio kwanza ameanza kutembea toddler. Ndio kwanza. Wengi wanapotea hapo. Wanaongea ongea kama wale watoto wengine kule. Alelelelelelele. Hapo sasa hao ndio wameshamuona wewe ndio nabii wa ukoo. Nabii wa ukoo hata hajui kupigana vita. Wale wengine wakishamuona nabii wa ukoo wanaambia, lakini wanaanza kumuita na mtumishi. Sasa mtumishi huku jana wakati tunaomba tukasikia bati limelia pa. Mbona mtumishi unajua pa kukimbilia? Umeonyeshwa ndoto kidogo tu. Neno lenyewe umeishia tu kwenye kitabu cha Kutoka 22. Hujaenda hata mahali popote. Sasa shida ya watu wa hapa ni kuongea ongea. Wanataka waongee na kila mtu. Mungu amenionyesha wengine maofisini. Mungu amenionyesha hiyo ofisi hapa wakati wanananilia hapa kwenye huu mlango kuna mbuzi alichinjwa hapa. Kwa hiyo ofisi nayo wanaanza kumuita mtumishi wa Bwana. Mtumishi njoo tuongoze ibada. Mtumishi wa Bwana kumbe ndio kwanza toddler mchanga, hajui chochote. Kwa kuna wengine mmedumaa kwenye wokovu wenu kwa sababu mlikuwa hamwezi kutunza siri za Mungu. Mungu anapenda mawakili wazuri wa siri zake. Mungu anakuonyesha sio ukaropoke, labda kama amekwambia. Anakuonyesha ili wewe usimame uombe, amekupa neema ya kuomba. Sasa wewe unatoka kifua mbele. Mungu ananisemesha. Adui kupigana naye huwezi. Yaani anakuangalia tu anakuchora huyu. Ile mizimu ya kule kwenu imesha kunywa damu na damu kule uchagani. Tangia miaka siu gani, kila mwaka inakunywa damu na damu. Unaweza kuhisi ni minene kiasi gani hiyo mizimu. Alafu ni kakitu kadogo tu, kwa sababu hata neno lenyewe ni kidogo sana liko ndani yako. Unapigana nao kwa namna gani? Kwa wengine wamedumazwa hapo kwa sababu walikuwa hawawezi kutunza siri za Mungu. Ni waongeaji ongeaji, hawajafika popote. Mungu amewasaidia, wametoka kwenye uchanga, wamefika kwenye utoto, wamestaki hapo, wamedumaa hapo hapo. Hakuna kitu kinaenda. Roho tayari imeshakufa, mwili nao umekufa, umedumaa hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mdomo, kwa sababu ya kinywa, wanaongea mno.